Baada ya kupokea amri 10 na kunena na wana wa Israeli, kisha Musa akapanda juu ya mlima kuongea na Mungu tena. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyika karibu na Haruni wakamwambia, "Haya, katufanyie Mungu atakaye kwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo alitutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyomkuta." Watu wakamletea Haruni dhahabu, akaipokea na kuiyeyusha na akaifanya iwe sanamu ya ndama. Wakati Waisraeli walipoona ndama ya dhahabu, walipaza sauti, "O Israeli, ona huyu ndiye Mungu aliyekutoa nchi ya Misri." Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu na sadaka kwa ndama ya dhahabu. Kisha kila mtu akasherekea na kula na kunywa na kucheza densi. Bwana akamwambia Musa, "Haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao na kupotoka." Tena Bwana akamwambia Musa, "Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu." Lakini Musa alijaribu kumridhisha Bwana Mungu wake. Musa alilia kwa Mungu ili awasamehe. Mungu akabadilisha mawazo yake ili asiwaangamize wana wa Israeli. Mara moja Musa alishuka kutoka kwenye mlima. Alipokaribia kambi, Musa aliona ndama ya dhahabu na watu wakisherekea kweli kweli. Basi alijawa na kuwaka kwa hasira. Alichukua sanamu ya ndama walioitengeneza kwa dhahabu na kuiteketeza moto. Kisha akaiponda ponda hiyo sanamu ya dhahabu kuwa vumbi, akaitupa ndani ya maji na kuwalazimisha Wanaisraeli wakunywe maji yake. Siku iliyofuata Musa aliwaambia wana wa Israeli, "Mmetenda dhambi mbaya sana, lakini nitaenda tena mlimani kuzungumza na Bwana Mungu, labda anaweza kutupa msamaha wa dhambi hii." Kisha Musa akarudi mahali ambapo Bwana alikuwa, na Bwana Mungu akamwambia Musa, Wakati siku itakapofika ya kuuliza Waisraeli kuhusu hesabu, hakika nitaweza kuwajibisha kwa dhambi zao.